Ili kuwa wa kwanza kupata habari, bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, kisha bonyeza kengele. Umoja TV, taifa letu, kwanza.
Hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania kufanyiwa tathmini ya utekelezaji wa mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa. Hata hivyo, ninayo furaha kuujulisha umma kwamba Tanzania imefanikiwa kwa kiwango kikubwa kutekeleza matakwa yaliyoainishwa katika ibara zote za mkataba huo, na hapa nitaeleza machache ambayo tumeyatekeleza. Moja, utungaji wa sheria mbalimbali za kuharamisha matendo tajwa ikiwemo sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 11 mwaka 2007, sheria ya kuwalinda watoa taarifa na mashahidi wa makosa ya jinai, sheria namba 12 ya mwaka 2015, sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2011 kama ilivyorekebishwa mwaka 2016, sheria ya uhujumu uchumi ya Zanzibar ya mwaka 2004, sheria ya gharama za uchaguzi, sheria namba 6 ya mwaka 2010, sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015, sheria ya upatikanaji wa taarifa ya mwaka 2015 na mbili, ushirikishwaji wa wadau wa sekta binafsi katika mapambano dhidi ya rushwa. Tatu, uanzishwaji wa mahakama ya kusikiliza makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taifa letu limekuwa likisifika kwa namna linavyoshughulika na mapambano dhidi ya rushwa nchini. Hali hii inathibitishwa na tathmini nyingi za kitaifa na za kimataifa zilizofanyika kupima hali ya rushwa nchini, na kwa sababu hiyo tunaamini kwamba hata tathmini iliyofanywa na Bodi ya Umoja wa Afrika ya masuala ya rushwa itakuwa na matokeo chanya. Ni rai yangu kwa kila mdau wa mapambano dhidi ya rushwa kuendeleza mapambano katika eneo lake la mamlaka kwa lengo la kuhakikisha kwamba Tanzania inaondokana na rushwa na kuwa na uchumi imara wenye kuwaletea wananchi wake maendeleo endelevu.
Toa taarifa za vitendo vya rushwa kwa kupiga bure namba 113 au *113#. Vilevile unaweza kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kwenda namba 113.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.